Naam, bila shaka mtazamaji bado uko nasi Mandai TV tukiendelea kukupa taarifa mbalimbali za hapa na pale, na hii ni kipindi cha Tibalishe ambacho huandaliwa kwako na Dr. Mandai, lakini huletwa kwako nami mtangazaji wako Bakari Suya. Mada ya leo inasema mbegu za haradali zinaondoa sumu mwilini. Mbegu za haradali zinaondoa sumu mwilini. Ni kwamba inapobainika katika jamii mmoja amekula au kunywa sumu, wala wanaomzunguka huingiwa na hamaniko kubwa, kwa kuwa kama mwathiriwa hatapatiwa tiba mapema anaweza kufariki dunia. Yani mtu pale mfano amepatikana labda amekunywa sumu, huenda sumu ya aina yoyote ile. Kwa hiyo watu kuna ile hamaki, daktari ndo anamaanisha hivyo, inakuwa kubwa kweli kweli. Sasa daktari anasema mara nyingi mwathiriwa anapewa dawa ya kupunguza au kuondoa kabisa sumu mwilini kupitia chakula au kinywaji. Hatimaye anaweza kutapika au kuharisha. Kama nilivyosema hapo juu, mtu aliyekula au kunywa sumu ni vema akapata tiba mapema kupunguza au kuondoa kabisa sumu hiyo. Hivyo matumizi ya mbegu za haradali ni muhimu mno. Cha kufanya ni kama ifuatavyo. Chukua kijiko kimoja cha mbegu za haradali, tia kwenye glasi ya maji ya uvuguvugu, kisha anywe mwathiriwa. Baada ya dakika 5 hadi 10 ataanza kutapika. Baadaye anywe maji lita 1, kisha arudie tena dozi hiyo kama alivyofanya mwanzo. Hata hivyo, baada ya tiba hiyo ni vema aende hospitali kufanyiwa vipimo. Kama una tatizo lolote la kiafya, kufanyiwa vipimo. Lakini kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yeyote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana, au mpigie mtaalamu Mandai kwa namba 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo, namna ya kufika kwenye kituo chetu. Pia unaweza kutuandikia ama unaweza kumwandikia mtaalamu Mandai kupitia barua pepe drmandai@gmail.com, au tembelea TV ya Mandai TV Online. Utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako. Hii ni Tiba Lishe ya Dr. Mandai. Mimi naitwa Bakari Suya, ni mtangazaji wako. Facebook na Instagram jina langu ni Bakari Suya, natumia hilo. Nenda kule hivi sasa utapatana habari mbalimbali. Asante.